Mimi naamini kuna juhudi nyingi zinaendelea kuchukuliwa. Nchi yetu bado tuna gap la sukari, tunajitahidi kuongeza uzalishaji wa ndani, kupunguza hiyo nakisi. Mimi naamini hizo bei pia kama zimepanda ni za msimu tu, zitashuka chini kama ilivyo kwenye mafuta. Sasa hivi najua wakulima wenzangu Dodoma hapa ndo mnapanda panda alizeti na vinginevyo, si ndio Sharon? Kwa hiyo vitu kama hivi ni vya msimu, ikija kutokea mazao yamerudi mashambani kwa wingi, itahakikishwa kwamba wanashusha bei, lakini wizara husika zinaendelea kufuatilia. Hata mimi nimelisikia na serikali inafanyia kazi. Kuna huyo amesema kusitishwa mkataba wa kandarasi waliositishiwa. Vipengele vya mkataba ndio vina guide. Kama uliharibu kazi, sio kusitishwa tu, unasitishwa na kupelekwa mahakamani. Kwa kuna wengine hapa watachukuliwa hatua mbalimbali, kuna wengine tutawadai kwa mujibu wa vipengele vya mkataba, kwa sababu kama unatudai sawa, lakini kwa nini ulichelewesha? Kama unatudai sawa, tutaangalia ule tutakulipa, lakini wengi tunawadai wao. Na hatua nyingine mbalimbali za kinidhamu kwa wale watendaji zimechukuliwa. Kwa hiyo hapa hoja sio kwamba shingapi anatudai au tunamdai. Hoja ni kwamba tuna jambo letu, usitukwamishe, usituzingue. Ukituzingua tunakuzingua. Kwa hiyo hawa 59 niliowataja, baadhi inawezekana wanatudai, lakini wengi tunawadai wao, na wametuzingua, tumewazingua. Tunataka miradi ya maji iendelee. Kwa hiyo kama kuna madai tutapambana kwenye namna nyingine za madai. Kuna mtu kasema sio watu watoe tu takwimu sio na vitu gani ni haki yao kwenye ibara ya 18. Mimi sijadili mtu, najadili hoja. Ibara ya 18 ya katiba imetoa haki na uhuru kwa watu kupata habari. Lakini tusisome sheria kwa kutumia hisia. Sheria haisomwi kama gazeti. Ndio ujumbe wangu. Nilichokisema juzi ni kwamba kila Mtanzania ana haki hiyo, lakini hiyo haki ina ukomo. Ukienda kwenye ibara ya 30 ya katiba hiyo hiyo, kuna ukomo kule umeelezwa. Huwezi kusema una haki ya kutoa habari ukatukana. Na kwanza hakuna haki ya kutoa habari ya uongo. Haki iliyopo kwenye katiba ibara ya 18 ni haki ya kutoa habari za kweli. Hiyo ndo tafsiri sahihi ya kisheria. Sasa wanasheria wengine wanapotumia hisia na wanaharakati kwenye tafsiri za sheria, mimi hainihusu. Mimi nimetoa mwelekeo wa serikali. Mnayo haki kwenye ibara ya 18, lakini sio haki ya kusema uongo, sio haki ya kukashifu wengine, sio haki ya kuleta taharuki, haki ya kuathiri usalama wa nchi, public health. Sheria ya afya ya umma inasema mganga wa wilaya atangaze ugonjwa. Wewe unakwenda mwananchi tu umetoa kulima mihogo unaenda kutangaza ugonjwa, utachukuliwa hatua. Kwa hiyo nilichokisisitiza pale mimi, ibara ya 18 inatoa haki, lakini kuna ibara ya 30 inakupa namna ya kuitekeleza na ukomo wa haki yako. Na muktadha wa ibara ya 30, sasa labda leo nifundishe sheria. Ulisema wewe mtu aliyosema ni mwanasheria, labda nimsaidie kuelewa sheria vizuri sasa. Maana sasa siku hizi tuna wanasheria kwenye siasa, tuna wanasiasa kwenye sheria. Mimi niko professional. Msingi wa hiyo ibara ya 30 ya nchi yetu ni ibara ya 19 ya mkataba wa kimataifa wa haki za kisiasa na kiraia. 19(1) mpaka 2 haki zako zinaelezwa. Ukienda 2, 3 pale unaanza kuelezwa, huwezi kukashifu defamation, huwezi kuathiri. Haya mambo ya public health yapo kwenye mikataba ya kimataifa. Haiwezekani kila mtu anatangaza Tanzania kuna wagonjwa kadhaa, kila mtu atangaze tutakaje hapa, si ndio? Kuna taratibu. Kwa nilichosisitiza mimi juzi, naomba nisisitize tena leo. Nchi yetu ina taratibu ya kutoa taarifa za serikali. Kuna wasemaji rasmi wa serikali, kuna watendaji rasmi wa serikali. Nchi yetu ina taratibu ya kutangaza labda magonjwa ya milipuko, zipo taratibu zake kisheria, zizingatiwe. Na hili nilisisitiza na leo narudia tena. Ndugu zangu wanahabari, nyinyi ni professionals, na ndio maana cardinal principle, kanuni kuu inayoiongoza sekta ya habari, ya kwanza ni truth, ukweli. Ndio inafuata nyingine objectivity, fairness na vitu vingi. Kanuni ya kwanza ni ukweli. Kwa hiyo haiwezekani wewe mtu sasa hivi kila mtu anayekufa ni COVID, haiwezekani. Mawakili wanakufa ni COVID, haiwezekani. Mapadri wanakufa ni COVID, haiwezekani. Watu walikuwa hawafi kabla ya COVID. Kwa sasa hivi mtu ana tatizo la moyo akifa tu ni COVID. Kwa hiyo ukiona mtu ukichungulia tu kuna maziko tayari umeibuka, bwana mtaani kwangu kuna watu wanne wamekufa na COVID. Uthibitisho Nimeona tu maziko. Hatuwezi kwenda hivyo kama taifa. Wanao.